Mzozo wa kisiasa unaozidi kutokota kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua na ambao umepelekea kutokea kwa ufa kati ya makundi mawili ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya umeonekana kuendelea kushika kasi kila uchao, wabunge wanaomuunga mkono Rigathi Gachagua sasa wakimshutumu rais kwa kile wanachokitaja kama usaliti na kuapa kupambana na njama zozote dhidi ya Gachagua.
Na kama William Ruto hakuwa ametosheka na Rigathi wakati alimpatia nafasi ya running mate, saa hii ndio amefikiria kutubadilishia katikati ya barabara, asahau hiyo barabara. Na tunamwambia mchana, kama umetoka na kura ya mlima kwa sababu umeoa bibi mpya, jipange na bibi mpya, wachana na sisi. Na kule tunaenda, tunajua kule tunaenda. Wewe unatuambia tuachane na siasa ya 2027, tutawachaje? Wewe kama kwanza na siasa ya 2027, tutakuwa na sisi, lakini huwezi kuturusisha na wewe bado uko kwa siasa ya 2027 na unatuambia tuachane nayo.
You must honor that agreement and we are not begging you, that is our right. Kwa sababu sisi kama watu wa mlima, sisi ndio tuliweka serikali ya Kenya Kwanza kwa serikali. Mũndũ ũcio marenda gũtũrehera na gathauti ga soprano rĩ, nĩ mũkũmwĩtĩkĩra? Nĩ mũkũmwĩtĩkĩra? The power belongs to the people. Hata finance bill venye ilianguka, president aliamini the power belongs to the people.
Wakizungumza walipoambatana na naibu rais Rigathi Gachagua katika kuzuru soko la Marikiti jijini Nairobi, viongozi hao walinyoosha kidole cha lawama kwa kundi la wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambalo lilipatana na kumtangaza waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kama kiongozi wao, huku akimsuta kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wa na kumlaumu kwa mgawanyiko unaoshuhudiwa katika eneo la Mlima Kenya.
Kimani Ichung'wa, tunakuomba na tunakuambia heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa. Na kwa sababu hiyo tabia yako ya kwenda ukitusi naibu wa rais, sisi tunakuhakikishia haitawezekana. Kuwa kama mwanamke, yeye ndiye anajua matusi yote, yeye ndiyo hana heshima na kiongozi yoyote. Mimi namwambia akicheza tutaenda kuangalia kama ni mwanaume.
Aidha, seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa alimkejeli waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akisema kuwa hana uwezo wowote wa kuwatetea wakazi wa eneo la Mlima na kuongeza kuwa hana hata nambari za kutosha.
Wabunge kadhaa wa Kiambu walikutana mahali tuko na kura 1.2 million, wakasema ati wataka kiongozi sijui ametoka county iko na 100,000 votes. Ai, hesabu gani wanafanya hata wao? Ai, tuko na 1.2 million tukaongozwa na mtu anaombaomba kura.
Isitoshe, viongozi hao walimtuhumu gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye walisema kuwa amekuwa msaliti na kibaraka pamoja na kumshutumu kwa kukosa heshima kwa naibu rais.
Wewe gavana wa Nairobi, kuliko kushughulikia maslahi ya wa Nairobi, wewe kazi yako ni kulipa hewa kwa mawakili, kulipa hewa kwa wale watu wanaokota takataka. Wewe gavana ulisaini kwamba takataka za Nairobi kule Dandora within 90 days utakuwa umemalizana na hiyo kandarasi. Mpaka leo huwezi kwenda hiyo barabara kwa sababu wewe hapo ndio unakulia, umeshikana na makatero ya Nairobi ya takataka. Wewe gavana, Marikiti unataka ihame, uuze shamba. Wewe umefika mahali, wewe tumbo yako imekuwa kubwa, umesahau wananchi. Tunakuambia naibu wa rais, yeye ndiye alikushika mkono, tukamwacha yule mrembo alikuwa anaitwa Bishop Wanjiru, tukamuomba akuondokee. Wewe umemkosea naibu wa rais heshima. Wewe kuliko kupatia wana Nairobi kazi, tumeona juzi unaenda kuchukua machifu officer kutoka Kakamega, unaenda kuchukua machifu officer kutoka Baringo, unaenda kuchukua machifu officer kutoka Northeastern. Kwani Nairobi wale walipiga kura za Nairobi wameisha, umewapatia kazi wote wakaisha.
Akizungumza wakati wa ziara hii, naibu rais Rigathi Gachagua aliapa kutotishwa na yeyote, huku akisema kuwa mwajiri wake ni wananchi wa Kenya na kwamba hao tu ndio wenye mamlaka ya kumbandua.
Nasimama na haki ya Wakenya wote, nasimama na haki ya Wakenya wote, na kama watu ya mlima ni wengi, hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi laumiwa ati watu ya mlima ni wengi hapa Marikiti, kwa sababu hiyo ni Mwenyezi Mungu aliamua. Na hao watu ya mlima wanasema walikuwa wengi, wakikupigia kura, kwa nini hukulalamika ni wengi?
Na Wakenya si kuchaguliwa na wajumbe. Nyinyi mnafanya wajumbe kuwapatia pesa, kuwahonga, ati wauzie Rigathi Gachagua uoga.
Kwa upande wao, wachuuzi katika soko la wakulima almaarufu Marikiti na ambalo limekuwa na mgogoro mkubwa wa kuhamishwa kwingine, walimshukuru naibu rais kwa kuwatetea na kuapa kuwa kamwe hawatakubali kuondolewa katika soko hilo. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.
Kuja kuona.